Okay, leo njoo tusome kitu kinaitwa recursion. Recursion nini? Recursion ni sawa sawa na loop, ila hapo unakuwa unatumia function. Tumeruhusu somo hili kuwa YouTube ili kama kuna mtu alikuwa anapata tabu kulielewa iwe rahisi kwake kulifahamu. Kiufupi ni kwamba recursion unatengeneza function. Mimi nitatengeneza function. Tumesema unaweza kutengeneza function juu au chini, si ndio? Wewe mwenyewe unachagua. Okay, mimi nitatengeneza juu. Kuna kesi nitaandika int kwa mfano, int nini? Int rec, int rec maanisha kuwa ni recursion. Taifunga. Hii ni ya kawaida. Nitaiwekea mabano yangu. Itafanya kazi gani? Itafanya kazi ya print f. Ita print f nini? Ita print f kwa mfano somo la recursion. Sasa ili uelewe recursion ni nini, unatakiwa ujue nini maana, yani unatakiwa ujue hii recursion yenyewe inafanya kazi gani. Recursion ni sawasawa na wewe kukaa kwenye kioo au kuweka kioo mbele ya kioo. Nini kinachotokea? Kioo kinamulika kioo na kioo cha huku kinamulika kioo, kwa vioo vinamulikana. Kinachotokea ni kwamba kuna muonekano wa ajabu unatokea eti. Kama unataka kutumia program ya OBS, ukishare screen, ukishare display, tazama video hapo tumefundisha namna gani una set, una share vitu vyako kupitia OBS. Hii ni program ya kurusha matangazo. Pia tumejifunza namna gani unatengeneza redio yako online hapo. Okay, utakuta ukishare display au screen ya screen yako utakuta zile screen zinaonekana nyingi. Kwa nini? Zinajirejea rejea. Ile ni recursion. Ni sasa na kuku kumvesha nini? Kumvesha lailoni, mfuko wa rambo. Utakuta anakimbia, hawezi kusimama. Kwa nini? Kwa sababu yeye anakimbia ule mfuko wakati ule mfuko umemgandia. Ndo recursion ipo hivyo. Sasa recursion inatumiaje? Recursion ni kwamba kwa maana yake recursion inafanya loop kwa ajili hiyo, kwa sababu iko kitu umekigandisha. Kwa nini recursion inafanya vipi kazi? Ni kwamba wewe unapokuja ukaita recursion, tumesema ili hii function ifanye kazi utaita hapa, utamwambia bwana function yangu hii, mwambie rec, kisha utakuja hapo utafunga. Kwa maana yake hapo umefanyaje? Umeita hii function. Kwa maana yake hapa function itafanya kazi mara ngapi? Mara moja. Maana yake ita print ile neno mara moja, ambapo neno gani? Ni somo la recursion. Nikija hapa nikiwaambia make do, kama masomo ya coding hujabobea, jaza form do.exe, alafu basic ni bure. Tazama link hapo chini, utakuta group la kuelekea kwenye nini? Kwenye channel yetu ambayo anafundisha masomo. Utakuta link ya kuelekea kwenye channel yetu ambayo inafundisha basic coding bure bure. Ukifika mbele utalipia kidogo. Utakuta kaandika somo la recursion mara moja. Kwa hapa mimi nimeita hii, kwa imeprint hii, si ndio? Sasa unaonaje wakati nimeita hii ndani ya hii function yenyewe nikaita tena hii function. Njoo hapa tuite tena. Kitendo cha kuita tena hii function ndani ya function hii ndio tunaita recursion. Yaani mimi hapa hii function inafanya kazi ya kuprint, afu muda huo nimekuja nimeita. Hata tuweke chini yake ili tuanze kuprint kwanza ujumbe wetu. Kwa maana mimi hapa nitaprint kwanza ujumbe wangu, alafu nitaita tena hii function. Na ndani ya function yenyewe itakuwa inajicall, yani inajirecall, kwa maana yake itakuwa inajiita. Kwa hiyo kinachotokea nini? Maana yake hii function ina print recursion, somo la recursion. Ikija hapa maana yake itaprint tena somo la recursion. Ikija tena hapa itakuwa tena imeambiwa bwana print tena au kuna tena hii function. Kwa maana itafanya repeat pasina mwisho. Hili ndio somo la recursion. Simple. Okay, kwa maana itafanya loop. Oh, kwa nini? Kwa sababu ndio hiyo umemfungia nini? Umemfungia paka kengele kwenye mkia wake. Kwa maana anazunguka na ule anazunguka kwa sababu anataka ile kengele aishike lakini hawezi kuishika. Kwa maana atakuwa anazunguka tu mpaka atakapochoka. Upo eh? Kwa recursion hii imerepeat hapa sina haja ya loop kwa sababu nimeifanyaje? Nimeita function ndani ya function. Simple eti. Hakuna ugumu wote. Tuongeze kitu kimoja. Mimi nataka niwekee sheria hii iitike au ifanye loop mara kadhaa, yani sio mara zote, sio mara zote, kwa sababu inafanya kama loop. Hii ni kama loop. Sasa kwangu mimi hapa recursion ina muda wa kumalizika. Of course katika baadhi ya computer, of course, au computer nyingi pia zina, yani kuna muda wa kumalizika kwa recursion. Maana yake haifanani moja kwa moja na loop, kwa sababu loop haina mwisho, isipokuwa tu kama tutaiwekea labda idadi izidi kama tunavyohitaji sisi wenyewe, yani kucontrol kupitia namba. Njoo tu control kupitia namba. Tuna control vipi? Tunataka hii recursion iishe, yani iwe inafanya loop mara labda kwa mfano mara tatu tu, hamna kitu kigumu. Ni kwamba utaifanyia hii function yako hii, acha tutoe hapa sina kuchanganya. Mimi nitatoa sasa hivi kwanza c sasa hivi nitaitengeneza upya kana kwamba naitengeneza upya ili nisikuchanganye.
Tunaitengeneza upya. Tunafanyaje? Tuiongezee parameter, tuiambie ichukue data. Kwa mfano tuambia int x, maana yake itapokea data integer namba fulani kutoka wapi? Kwenye huku unapoita. Sasa tumesema kama function itakuwa na kitu ndani na parameter, maana yake unapoita lazima uipe nini? Ile parameter yake. Kwa nitaandika sasa hivi, nitaita tena, nitaambia rec nini? Nitaambia rec, alafu nitaambia labda namba 5. Funga. Kwa hapa sasa hivi nimeita hii nini? Hii function. Kwa sasa hivi nimwambia hii function imepokea namba ngapi? Namba 5. Tunaiwekea hii namba ili kama tunataka tuipige hesabu, si ndio? Sasa nataka kuambia hivi, ikija hapa hii recursion nitaita hapa rec, namba hii ya recursion nimekuja hapa kupitia nini? Usichanganye, nimekuja hapa kupitia x. Kwa hapa ndani utaandika nini? X. Sasa ukimwambia toa moja inamaanisha hivi, hii x, hii recursion kila anapoifanyia, anapoiwasha apunguze namba moja kutoka kwenye namba iliyotumiwa. Hii 5. Kwa maana hapa mara ya mwanzo akiwasha itakuwa 4. Mara ya mwanzo akiwasha itakuwa 5 hizo hizo, mara ya pili itakuwa 4, mara ya tatu itakuwa, sasa usimwambie apunguze. Sasa nataka nitumie njia hii. Of course kwa sasa hivi ukitumia itaendelea kufanya loop, haina stop. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa hamna kitu ambacho kinazuia loop. Usifikirie kuwa eti ikifika mwisho hapo, ikifika 0 ita stop. No, itaendelea kufanya loop. Umeona? Okay, mimi nataka sasa nizuie isiendelee. Simple. Mwambie hivi huku juu, mwambie if kuna kitu kinaitwa return. Return maana yake inaruhusu program kufanyaje? Kufunga. Si ndio? Okay. Mwambie if nini? If hii x sawa sawa 0, maana inashuka chini, ikifika 0 utapanga mwenyewe namba unataka, kama ni 0, kama ni 4, kama ni 2, kama ni 3, sawa sawa 0, nini cha kufanyika? Mwambie return. Return. Return nini? Return 0 au 1 kama unavyohitaji, maana yake program iishe. Njoo tu print. Maana yake hii sasa hivi itafanyaje? Hii sasa hivi itafanya loop mara 5 ita stop. Njoo tuangalie. Tuambie clear like do. Wow, imekuja mara ngapi? Somo la recursion 1, somo la recursion 2, somo la recursion 3, 4, mwisho hapa 5. Simple eti. Kwa maana unaweza kuweka sheria unataka mwenyewe. Kwa mfano mimi naweza nikaja hapa nikamwambiaje? Kwa maana nina uwezo wa kuiprint ya x, kwa sababu x hapa sinatembea hapa, imeanza 4 imeenda imeshuka mpaka kama unavyohitaji mwenyewe. Kwa hiyo ni print f ya kawaida, maana unaweza kuipigia space kidogo ili ishikane, au unaweza kuweka nini? Nikaweka mabano ili nione mwisho wake. Somo limeisha, simple eti. Kuna ugumu wote? Hamna ugumu wote. Somo limeisha. Maana pia unaweza kuwekea nini? Naweza nikamwambia bwana nifanyie backslash n. Yaani kifupi fanya unachokitaka. Hii ni loop kama loop za kawaida, hamna tofauti. Oh, imefanyaje? Clear. Nitaita do. Umeona ikafanya recursion, kai repeat mara 5, 1 2 3 4 5. Wow, amazing. Nikupe challenge? No, utaumia. Sikupe challenge sasa hivi, tutafanya mazoezi baadaye. Maadamu umeelewa somo, asante. Kwa hiyo, sababu nikikuongezea kitu hapo utaanza kuna nini? Kwa sababu unaweza kuiongezea loop hii recursion ukaiwekea na loop ikachora kitu unachokihitaji wewe. Tutakuja tuone huko mbele. Sasa hivi kaa na ufahamu uliokuwa nao. Hii ni K. Kama coding inakuumiza kichwa, jaza fomu. Najua kuna watu wengi wanapata tabu mwanzoni, tutajitahidi kutengeneza video ambayo itarahisisha mwanzo, kwa sababu mwanzo ukishindwa huwezi kuendelea. Mwingine anapata tabu kwenye kuset tu ile program yenyewe, yaani hii program ya coding, mwingine anapata tabu kuiset hii. Tutakuja kuhakikisha, tutakuja tuandae somo ambalo litasaidia watu kuseti hii program kiwepesi, kama sio hii asset program nyingine yote nyepesi, au tutaweka program nyingine yote, au tutaseti program nyingine yote nyepesi ili mtu aweze kufanyaje kujiunga na masomo yetu. Asanteni.